Hamjambo kanisa, hamjambo. Nami sijambo. Kwa wale ambao hawanijui, naitwa John Njoroge Wangai na Kristo ni Bwana. Siku ya leo nimesimama hapa mbele yenu, japokuwa kulingana na ratiba pastor ndiye alistahili kusimama hapa, hata jinsi ambavyo tuliweza kutangaza siku ya Jumapili. Tulipokutana akaweza kunijulisha kwamba atakuwa upande ule, na akaniomba ya kwamba niweze kusimama kwenye hili pengo, tukaweza kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu. Nianze kwanza kwa kusema kwamba vizuri tukayasikiza yale pengine tumeweza kusikia. Kwanza wazee kwa mara ya kwanza wako na their own week inaitwa Daniel's Week, na wanaulizwa na chairman wao Bwana Roiro waweze kukutana baada ya ibada, wakaweza kuipanga hiyo siku ama kupanga zile siku, na kwa sababu ni wazee wote tukutane na yeye ile kwamba tukaweza kuipanda kuiandaa ni vipi itakuwa. Pili ni kuhimiza yale treasurer ameweza kusema, na kama tunavyomjua treasurer wetu si mtu ambaye akana maneno mengi. Kwa hivyo ukiona amesimama na kuuliza akaweza kupewa nafasi, inamaanisha kuna yale ambayo amepitia, kuna ile pressure kidogo inatoka pengine sehemu zingine, na pia kuna matarajio yetu kama kanisa. Tungetaka tufanye hili tufanye lingine, na yote tuyajua yanahitaji fedha, sivyo? Kwa hivyo kuuliza tu, kuhimiza ni kwamba yale ambayo amesema si maneno yake, ni maneno ya chama cha LCC. Anasimama tu kwa niaba yetu, ni vile sisi sote hatuwezi fanya nini? Hatuwezi simama. Kwa hivyo anaonena amenena akiwa amesimama on behalf of AIC Jirani Local Church Council. Tuingie katika neno la siku ya leo, na nilipokuwa nafikiria kuhusu neno la siku ya leo ama neno lake Mwenyezi Mungu, nikawa nafikiria kidogo yale ambayo yamekuwa yakizungumziwa ama yale ambayo yaliyozungumziwa siku ya pengine Jumapili, na yale pengine ndugu yetu aliweza kuguzia kuhusiana na kutoka ama kwenenda kutafuta waliopotea. Na ikawa hili neno pengine tungetaka tuliangalie kidogo na tuliangazie ama tulizungumzie kufuatana na sisi wenyewe, kama ni sisi ambao tunazungumziwa ambao tumepotea. Mara kwa mara tunaposimama ama tunapoenda kanisani na tumeokoka, mara kwa mara neno ambalo huzungumziwa uliona kama linazungumzia wengine ambao wako huko nje na sio sisi ambao tuko hapa. Na ndiposa neno la Mungu linakosa nguvu zake kama kioo cha maisha ya binadamu. Sababu mara nyingi unaposikiza mahubiri nasema hiyo si yangu kama John, hiyo ni ya mwingine. Hiyo si yetu kama ambao wako hapa kanisani, pengine ni yule ambaye hajakuja. Lakini neno la Mungu kama upanga ukatao kuwili pia huzungumzia hata mwenye kulinena. Hata mimi mwenyewe ambaye amesimama hapa, neno lake Mwenyezi Mungu pia laninenea hata zaidi ya wewe ambao umeketi pale. Biblia katika kitabu cha Luka Mtakatifu 15, ningetaka pengine tuanzie pale.
Inasema hivi, na kama umepata tutasoma pamoja. We are referring to the Gospel according to Luke chapter 15 from verse 1. Sababu sioni mtu ambaye ni mzee sana hapa. Wazee sasa ni kuanzia mimi. Naona tutaelewa Kiingereza, tutaelewa Kiswahili. Ingine kidogo tu, pengine kwa sababu ya shushu moja naweza changanya kidogo na lugha ya mama. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyowacha wale 99 nyikani, akaenda akamtafute yule aliyepotea hata akamwone? Nani akiisha kumwona, naye akiisha kumwona humweka begani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, hivi ndivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wengi hata 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akamwambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi moja iliyopotea. Nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huku kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu waliokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kuambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno aliyonena Yesu baada ya kuona ya kwamba Kulikuwa na vikundi ambavyo havikutaka yeye mwenyewe awakaribishe ama kwa njia moja ama nyingine ahusike na hawa ambao wanaitwa wenye dhambi. Hasa kikundi kimoja ambacho kinatambulika hapa wanaitwa watoza ushuru. Watoza ushuru ambao ni Mafarisayo na waandishi. Hao ndio watu ambao walinungunika sana kuona kwamba Yesu Kristo aliweza kuwakaribisha wale ambao walikuwa ni watenda dhambi. Na akasema ya kwamba Wafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Inamaanisha kwamba pengine ule wakati mtu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru na mwenye dhambi alikuwa ni mtu wa kutengwa, mtu asiyekaribiana na wale ambao ni wenye haki, mtu ambaye asiyekaribiana na wale ambao kwa mabano ni watakatifu. Ni watakatifu. Na akazidi na kuwapa hii mifano mitatu. Kwanza ni huyu ambaye alikuwa na kondoo wake 100 na kumpoteza mmoja. Akapatia na mfano mwingine ambao ni huyu mama ama mwanamke ambaye kwa mstari wa 8 anasema kwamba alikuwa na shilingi 10, na sio shilingi 10 ambazo zinashikana, ni moja moja, sivyo? Na zote akapoteza mmoja, lazima angefanya nini? Angetafuta ile nyingine. Neno la Mungu nilipokuwa naangalia pale, kwa sababu sitaki kuangalia sana wale kondoo, lakini ningetaka pengine tutazame tujiulize, je, ni wakati gani ambapo kondoo hupotea? Na kondoo hupotea kwa njia gani? Kondoo anapopotea, haja ama hali yake huwa ya kwamba ni lazima atafute, kwa sababu bado ni mahali yake mwenye kondoo. Na kwa sababu mwenye kondoo ni Mungu Baba, kondoo wake ambao wamepotea wanastahili kutafutwa. Wanastahili kutafutwa. Na je, kuna wakati sisi kama pengine washiriki, sisi ambao wameamini, sisi ambao wameokoka tumeshaipotea, ama kwa njia moja nyingine tukaondoka kwenye zizi, tukaondoka kwenye ile the herd, ama kwenye wale kondoo wengine na kujitenga na wengine. Sisi ndio tunaulizwa kwamba pengine tukaweza hata fanya nini kando na kutafuta, pia sisi tufanye nini? Tutafutwe. Sisi tutafutwe. Mfano mwingine ambao anatafutumia pale ni mfano wa yule ambaye alikuwa na shilingi 10. Na kwa nini anaitafuta? Kwa sababu kama sio shilingi 10, kama hiyo moja haiko, huwezi ukahesabu ukasema uko na nini? Uko na shilingi 10. Hatuwezi kusema kwamba tumetoshea bila nini? Bila mmoja wetu. Lazima tuende, tuondoke, tutafute wale ambao wamepotea ili ya kwamba wakawa pamoja na sisi. Lakini tunapokuwa naangalia hii jambo ama hili neno, nilikuwa najiuliza hivi, je, ni kwa nini shilingi ikapotea? Ni kwa nini shilingi ikapotea? Nisema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiwashe taa na kufagia nyumba na kutafuta? Hili neno ambalo linazungumzia kwa makuu ama kwa njia ambayo ni ya uzito sana, kazi ambayo sisi kama Wakristo tunastahili kufanya. Huyu mama anaonekana mwenye kufagia. Kabla ya kufagia ni mwenye kuwasha taa ili ya kwamba akaweza nini? Kuiona. Pili ni mwenye kufagia nyumba, na tatu ni mwenye kutafuta. Inamaanisha ya kwamba tunapoona hii inawaashiria taa ambayo ni nyumba ambayo ina giza, nyumba ambayo ni chafu. Na kwa hivyo anapoanza hii kazi ya kutafuta, anaanza kwanza kuangalia mwenyewe Hii nyumba yake iko na shida gani, iko na nini? Sababu hawezi pata ile shilingi moja kama nyumba ni ya giza na kama nyumba iko na nini? Iko na uchafu. Iko na uchafu. Kwa hivyo kama sisi wa Kristo, jambo moja ambalo latuzuia kufikia wengine, hata pengine ni majirani yetu, pengine inawezekana kutokana na hii mistari ni mambo mawili. Nyumba ni chafu na nyumba haina nini? Haina mwangaza. Nyumba haina mwangaza. Sababu ni haya mambo mawili ambayo yatafanya pengine tufikie wengine. Nasema nini kama Wakristo? Niguo tuone ciringi ĩno yũrĩte, no mũhaka twanjie na kĩ? Na gwakia tawa niguo kũgĩe na ũtheri, na wa kerĩ twĩke atĩa? Tũhate. Sababu mara nyingi tunapoangalia hivi tunaona ya kwamba kazi tu ni kwenda kutafuta bila kujua ile hali iko namna gani, hali yetu iko namna gani. Na je, ushaihubiria mtu akakataa kuokoka? Yawezekana anatazama hayo mambo mawili. Anapotazama anaangalia, anatafuta nuru, anaikosa. Anatafuta usafi, anafanya nini? Anaukosa. Kwa hivyo neno ambalo lilikuwa linanisaidia hapa mara nyingi ni hivyo ya kwamba mmoja wetu amepotelea kwenye giza ambalo sisi wenyewe tuko nalo. Maybe Bangai pengine giza imekuja na imekithiri, imekuwa ni nyingi sana. Nduma ĩrĩa ndĩnayo nĩ nyingĩ mũno, atĩ ona ingĩtua gũcaria ũrĩa ũrĩte ndingĩka atĩa? Ndingĩmuona. Uchafu ambao niko nao ni mwingi sana, ili ya kwamba huyu ambaye amepotea ijapokuwa ana shine kama ile shilingi moja, hata ukimulika hutafanya nini? Hutamuona. Tufanye nini kama Wakristo? Tumrudie Yesu Kristo akaweza kutuasha mwanga ama nuru itokaye naye, ili ya kwamba tunapoangaza wengine wakapata kupata nuru, na kwa hivyo kazi itakuwa nini? Itakuwa ni rahisi. Tukaweza kufagia kuanzia kwa maisha yetu, tukaongozwa, tukawa na usafi, na usafi kwa kusamehewa dhambi, sababu bila kusamehewa dhambi inakuwa kwamba ni kazi ya bure. Inakuwa kwamba ni kazi ya bure. Na jambo ambalo pengine tungetaka tutazamie pale ni pengine huu mfano wa tatu wa huyu kijana ambaye aliweza kupotea na akaweza kurudi. Na akaweza kurudi. Kwa Kiingereza tusema the prodigal son. The prodigal son anaonekana kama kijana ambaye anaitwa yule mwana mpotevu, yule ambaye aliweza kupotea akatoroka nyumbani, akaenda akatumia mali yake na baadaye akarudi. Na hakurudi tu. Nasema when he came to his senses, he said unto himself, he came unto his senses and said unto himself, how many of my father's hired shepherds have enough to eat? Yeah? And of course for remains. Ni wangapi alipofikira ama akili zilipomrejea akajiuliza, ni wangapi kati ya wale ambao wameajiriwa kwetu na baba yetu ambao wako na chakula cha kutosha na cha kusaza kubakiza. That is the point that Mkristo huwa anafikia na kujiuliza, je, hiyo nafasi imeshaifikia ya kwamba mimi kama Wangai nahubiri hapa, Baba Wangai nahubiri hapa, lakini bado niko katika ile hali. Mwenyezi Mungu akaweza kutusaidia ili ya kwamba zile fikra zikaanza kurudi na tukajiuliza, je, kule kwetu kwa baba kuko namna gani? Niliwaacha namna gani? Hiyo tunasema ya kwamba akili inaweza fanya nini? Kurudi. Kwa wale ambao wanaelewa hii lugha nisema agicokera, agikinya handu ha gwicokera. Nasi kama Wakristo tuombe, sababu hiyo hali ambayo inakuja sins.
Ni Roho Mtakatifu ambaye hutufanya kwamba tukajua ya kwamba tuko na nini? Tuko na dhambi.
Tukajua ya kwamba dhambi tunastahili kuondoka. Tunapohubiria, tunapofikia wengine, we leave it upon God, tuachie Mungu ili ya kwamba akaweza kuwafikia na to convict them of their sins. Hiyo hali wakati Roho Mtakatifu amenenea mtu, ili mzee akuje kanisa lazima sisi tumfikie, lakini Roho Mtakatifu lazima amfikie ili ya kwamba akaweza kutubu na nalo hili neno litakumbusha kwamba hata baada ya kufanya hayo yote, God is faithful. God loves. Upendo wake Mwenyezi Mungu ni mkuu sana. The love of God is so great ya kwamba hata sisi baada ya kupotea, hata baada ya huyu mwana mpotevu kupotea, babake ambaye kwa sasa analinganishwa na Mungu anampokea. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba hata huu wakati ambapo alikuwa amepotea, huu wakati wote, bado the title of the son remained. Hakuna wakati alipotezwa, alitupwa, akaambiwa wewe si mwana sasa. Hapana, ati mwana amekuwa mwana kwa sababu amerudi. The title of the son remains, lakini imeongezwa another word, the prodigal son. God still loves us. Wakristo, Mungu anafanya nini? Anazidi kutupenda hata wakati tumepotea. Upendo wake bado ni mkuu, na anagojea wakati ambapo that sense will come back to us. Tutakapofikiria na kusema kwamba enough is enough, my suffering is enough, nimetosheka ama nimetaabika ya kutosha, sasa mimi nafanya nini? Namrudia Mungu ambaye ni baba yangu. Nasema hivi kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, tunamuona ya kwamba Paulo alipokuwa anaenda for the persecution of the believers, kuwasumbua wale ambao walikuwa ni waamini, na akaelekea Damascus. Akiwa njiani akakutana na Yesu Kristo na sauti ikamnenea, akabadilika. Neno linataka kukumbusha leo kwamba ni wachache watakuwa kama Paulo. Ni wachache ambao watakuwa wanatenda mabaya naye Yesu Kristo akakutana nao njiani. Sisi ndio ametuma ili ya kwamba tukaweza kufanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tutanenewa na roho yake Mungu ili ya kwamba akaweza kutunenea na kujua ya kwamba kwa yale ambayo tuwafanya hayafai, na kwa hivyo tutafanya nini? Tutarejea. Yale ambayo tunafanya tutarejea na kuyaacha. Na tunaposema hivi tukirejea na kuyaacha, neno tunanikumbusha kitabu cha Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Kitatu tusome pale. Yeremia 6:16. Naamini ya kwamba tumepata. Yeremia inakuja baada ya Isaya. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito za zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kutumia maneno kidogo ya Kiingereza ambayo inasema stop at the crossroad. Na neno ambalo pengine nikitaka tuangazie pale ni neno stop, simama. Look, tazama, look around. Kwa hivyo kama unaandika unaweza kupiga mstari hayo maneno ya kwamba ambayo ni stop, ya pili ni look, ya tatu ni ask, na ya nne ni walk in it. Maneno ambayo yanatuongoza katika hiki kifungu cha Biblia yanamtazamia Mkristo ama mtu ambaye ako kwenye mapito ya njia, njia ambayo inaitwa the crossroad. Crossroad, pengine unaweza kuwa unatembea ama pengine unaendesha gari, unafika pahali ambapo barabara zinapitana mbili ama zaidi ya mbili, ama moja ambayo imepanuka, moja imeelekea kushoto, nyingine imeelekea nini? Kulia. Kuna ile ambayo umetoka nayo imefika hapa, imebranch into two. Crossroad ama njia ya mapito huashiria uamuzi, na huu ni uamuzi ambao Mkristo kawaida hufanya kila siku. Ni uamuzi ambao Mkristo hufanya katika kuamua kumfuata Kristo. Ni uamuzi ambao Mkristo hufanya ili ambaye akaamua na kufanya mambo yatampendeza Mungu. The Christian at the crossroad. Mkristo kwenye njia panda. Kristo kwenye njia kuu. Na nasema hivi kwa sababu kuna hatari kubwa ya kwamba utafika pale ukapata njia moja imeelekea huku, njia moja imeelekea huku, ukashindwa utaelekea wapi, kwa sababu moja ni njia ya uzima, nyingine ni njia ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. And in this way tunapoangazia hivi, nipatie huu mfano. Siku ya Thursday, Alhamisi iliyopita, yes, niliweza kwenda Kisumu kwa na mkutano, nayo siku iliyofuata nikawa kwamba tunarudi, na tulikuwa ni watatu kwenye hiyo gari. Penye nilipelekwa twende tutafute nyumba ya malazi, sikupaelewa. Nikawa nauliza, na sasa kutoka hapa ndio tuende tushike njia ya Nakuru ama Kericho, tutaenda vipi? Kwambia wewe usijali, nitakuonyesha. Kawa imefika siku ya asubuhi ya Friday, nikamuuliza mmoja, na uko na hakika ni hii tunafuata? Akaniambia ndio. Fuata tu, mimi ndiye naendesha gari, yeye ni abiria. Akaniambia twende. Kwa hivyo mimi ndio huyo nimeingia kwa gari, tunaelekea. Namuuliza ni ndio huku kweli? Niambia twende tu. Ni hapa kweli? Twende tu. Kwa wale ambao wanajua Kisumu na njia tuseme kama tatu, na moja ambayo inaelekea Kakamega, nyingine inaelekea Busia, nyingine upande wa Kericho Nakuru. Kwenda kama kilomita 2 hivi, nikamwambia hapana, nikaweka gari kando, kwa sababu kule mbele nimeona milima na hiyo milima ni ya njia ya Kakamega. Kaniambia hapana, twende tu. Nikamwambia hapana, hapa tumepotea, lazima tutafunje njia ya kufanya nini, ya kurudi. Lakini akaniambia, kwani tumekosea wapi? Kwani ni wapi tumekosea? Kwa sababu nilikuwa tumeona tumekuja tu vizuri, ama kuna somewhere uliacha njia. Kwambia lazima kuna somewhere tumepita roundabout kama mbili, moja lazima ndio ilikuwa na.
Mbia ni sawa. Kwa hivyo tukaangalia, tukaona mbele kuna pahali ambapo tutaweza kupitia chini tuweze kurudi. Na ikawa ya kwamba kuanzia hapo sikumwamini tena huyu rafiki yangu. Nikasema acha sasa nifuate, nikaweka kwa wale ambao wanajua, nikaweka kitu inaitwa Google Map tuelekee. Ndio hiyo tukarudi. Akaniambia si hapa tumepitia tu saa hizi. Saa hizi tunarudi, ni inaitwa I think Jaramogi Oginga Odinga Hospital. Kwa wale ambao wanaijua inaitwa Russia. Pitia tu pale. Tukarudi tu hadi pahali ambapo tulikuwa tumelala. Kaniambia si tumelala tu hapa. Kaniambia ndio. Hiyo Google Map lazima haikuonyeshi vizuri. Tunaweza kurudi hapa namna gani? Tutatokea vipi? Naambia tuende tu. Kidogo tukatokea kwenye highway Kisumu Kericho. Niuliza na kwani imekuwa namna gani? Leo imejakuwa vile mimi naijua. Kwambia sasa hiyo usijali, hiyo tumefanya nini? Hiyo ishapita. Na maisha inaweza kuwa hivyo ndugu na dada zetu, ya kwamba tumechukua njia pengine kwa kuelekezwa na marafiki, tumechukua njia ile ambayo tunafikiria ndiyo ya ukweli na tumeenda. Na kwa sababu hatutaki kurekebishwa, tunaifuata tu. Tunaona dalili kweli hii sio njia ya nini inayofaa, lakini kwa sababu ya yale ambao mambo yanatufuata, na hiyo njia by the way ni mzuri sana, very wide, magari upande huu na upande huu. Kwa hivyo unapoifuata unaona kweli uko njia sawa. Lakini nilipoangalia kwanza, dalili ya kwanza niliona kwanza kuna jiwe hapa katikati ya barabara ambayo kawaida haiko kwa hii barabara. The first sign. Ya pili nikaona kuna mwinuko wa milima mbele. Nikaona tumepotea kwa sababu hiyo njia kwa wale ambao wanajua huko naita Nyang'ori Hills. Nikaangalia nikaona tufanya nini? Tumepotea. Ikabidi tufanye nini? Jambo la kwanza tukafanya nini? Tukasimama. Jambo la pili tukauliza, lakini tukaulizana sasa, tukiuliza watu wanaweza kuwa hawajui, sivyo? Ya pili wanaweza kuwa ni watu wa kupotosha, ili ya kwamba akatuelekeza kule ambapo tutapotea nini zaidi. Ya tatu, tulipojua njia ndiyo hii, tukaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo maneno ambayo tunaangalia hapa katika haya maisha ya Ukristo. Stop at the crossroad, simama. Kama we ni ndugu, we ni dada, na unaona ya kwamba kwa hakika hujui njia ama huna uhakika, kitu cha kwanza tufanye nini? Tusimame. Kitu cha pili tufanye nini? Tuulize. Kuna wale ambao wanaijua njia. Bwana Yesu asifiwe. Na niulize hapa, ni wangapi hapa wanaweza kuelekeza Mkristo katika njia ambayo inafaa? Kama uko na hakika ya kwamba unaweza kuelekeza Mkristo kwa njia ambayo inafaa, na kuuliza uinue mkono. Wakristo hakuna. Leo nimeshangaa. Hakuna Mkristo hapa anaweza kuelekeza Mkristo ambaye ameokoka kwa njia ambayo inafaa. Tuinue mkono. Kwa hivyo wewe dada ama ndugu ambaye hauko hakika, huo mkono ambao umeinuliwa, uliza huyo akuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio wanajua nini? Mapito. Nakumbuka kidogo tulipokuwa pengine hata sasa tunapoelekea na ufike kwenye mapito ya njia na huna mtu wa kuuliza, kawaida huwa tunaangalia na tunaulizana, je, njia inakaa ni kama hii ama ni kama hii? Kawaida huwa tunaangalia nini? Upana wa barabara, sivyo? Ukiona barabara nyembamba sana, unakuwa na shaka na tashwishi, unasema haikai kama hii. Pili, unaangalia nyayo za binadamu, ni njia gani imepitwa na wengi, sivyo?
Kwa wale ambao wanaelewa lugha ya mama tunasema ukarahura. Ukarora kĩ? Angĩkorwo njĩra ndĩgeretwo mũno ũkamenya ĩno ti tayo. Lakini mara kwa mara inakuwa ya kuwa kwamba inapotosha. Ile njia unafikiria imepitwa na watu wengi inaweza kuwa ya kwamba sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapotembea hivi inafika hapo inasema I have gone too far, I have to go back. I have gone too far, I have to go back. Lakini inaweza kuwa kwamba ni aibu, eko ni thoni muno kwa watu kupiga about turn na kurudia Yesu Kristo kwa njia ambayo inaweza faa. Dada yetu Mary Ndung'u, siku ya leo ukija hapa useme unaokoka, hujawahi okoka, hao wengine watasema nini? Tuseme tu, napatia hata mfano, dada yetu Mary Ndung'u amekaa kwa kanisa hiyo miaka yote, lakini amesema amekuja kuokoka. Tutafanya nini? Tutashangaa, sivyo? Ya pili, tutacheka. Yes? Ehe. Lakini neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba haijalishi umeenda umbali gani, rudi. Hata kama nakuhubiria siku ya leo na umeketi hapa na haujaiokoka, mimi nakuhubiria siku ya leo, ufanye nini? Tubu. Uokoke. Hiyo njia umeenda sio njia ambayo inafaa, rudi. Usione aibu. Na ndukauge njĩra ĩno nimewacha wakienda. We rudi, sababu umeuliza na umeijua njia ambayo inayofaa. The Christian at the crossroad. Na hiyo ndiyo njia ambayo sisi kama Wakristo twastahili kufanya. We make a decision that this is not the right way. Na kama hatujui, tumuulize Yesu Kristo. Tusome neno lake, tumuulize Yesu Kristo, atatuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Asifiwe. How many are ready to make such a decision? Wangapi pengine wako tayari ya kwamba wakifika kwa crossroad, kwa sababu sio crossroad mtu hafiki tu wakati wa kuokoka. Inafika crossroad every day ambapo unastahili kufanya uamuzi kati ya mambo mawili ama matatu ambayo kawaida yanakaa yote ni mazuri, lakini moja si nzuri. Decisions are made every day. Crossroads, we meet them every day. Na kama Wakristo tunajua hivyo ya kwamba crossroads, we meet them every day, na ni lazima tufanye uamuzi. Waibrania 12:1-2 anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. That is a book that happens that maybe tutamalizia nayo, na ukipata mbele yangu ni vizuri tusomee Hebrews, the book of Hebrews chapter 12. Verse 1 and 2. Waebrania, na nitasoma. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopiga hii mbio, lengo letu ni kumtazama nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo at the end of the day, baada ya hiyo story yote, story ya Kisumu, story ya kwingine, neno ni kwamba tufanye nini? Tumtazame Yesu Kristo, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Mungu awabariki, muwe na siku wiki njema yenye kufanya maamuzi, na bila shaka tutakutana na njia panda, crossroads, ambayo itafanya mfanye nini? Maamuzi.
Na tunapomwomba Mungu kwa kweli na roho, tuna ushirika wa kweli pamoja na yeye. Tumeambiwa na tumesikia na tumeelewa njia iliyo ya kweli au tunafaa kufuata. Hiki mjumbe wake Beni. Baba wetu na Mungu wetu uliye hai, ulitupenda ukatupa mwanao wa pekee ili aje atuokoe na tuwe watoto wako. Na sasa sisi tuko huru katika nyumba yako, unatupenda, na tukiwa na ushirika sisi wenyewe, ukiwa ndani yetu, tuna uhai, uhai wa kweli. Baba wetu, hebu tukumbushe mara kwa mara wakati tunapotoka kwa ile njia ya kweli, uturudishe kwa upole, utuongeleshe kwa upendo, kwa sababu sisi ni wa Mungu wetu na Baba wetu, tunakupenda. Na wakati huu Baba, tumefika kikomo cha ibada ya leo. Tunapotamatisha, Baba, utatuongoza yaliyosalia kuelekea manyumbani mwetu, utatuongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba